Watu wengi wako wanajiuliza kwa nini nchi kubwa kama ya Kongo inaelemewa katika hii vita na waasi wa M23. Hawa M23 wanapata nguvu wapi ya kuimiliki FARDC, jeshi la Kongo? Hawa M23 wanapata nguvu wapi ya kuwafukuza na kuwaua kiukatili maaskari wa FARDC? Je, nchi ndogo kama Rwanda kwa nini ionekane inaionea nchi kubwa kama ya Kongo yenye mali na madini mengi? Kwa nini iwe hivyo? Siri imeenda kufichuka. Ni mataifa makubwa sana ambayo yako nyuma ya M23 pamoja na Rwanda. Sio Rwanda peke yake, sio M23 peke yake. Kuna vigogo ambao wako nyuma ya waasi wa M23 pamoja na Rwanda. Sasa kitu ambacho wanakifanya, wanatumia pesa kushawishi viongozi wa majeshi wa FARDC ili wauzishe nchi, ili wafanye usaliti. Ndio maana unaona wako wanachukua miji kiulaini kutokana na usaliti ambao uko unaendelea ndani ya jeshi. Kiukweli kabisa M23 hawana nguvu ya kupigana na Kongo, hawana nguvu ya kupigana na wazalendo, hawana nguvu ya kupigana na FARDC. Ambacho wanajivunia ni pesa na kuwashawishi na kuwakorompi viongozi wa majeshi na autoritaire wote wakubwa wakimbie ili waache njia wazi wa M23 waingie kiulaini. Sasa huu ni ushuhuda ambao umetokea huko Kongo na ambao una ukweli ndani yake kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Kiukweli M23 hawatafua dafu, watapigwa vibaya mno. Shida ambayo itatokea ni wale viongozi wa maaskari wa FARDC ambao wameongwa hela na waasi wa M23, ambao wameongwa hela na Rwanda, ambao wameongwa hela na vigogo, ambao wameongwa hela na watu ambao wanaisupport M23. Wataona kama wazalendo au wamaimai wanaenda kushinda hii vita, kisha FARDC wataanza kuwageukia wanani wazalendo na wamaimai. Hapo ndo vita itazuka ya sisi wakongomani sisi kwa sisi. Nawenda kukuwekea video ya kwanza ni video ya askari wa FARDC wakiwasilisha silaha zao au wakiweka mikono juu chini ya ulinzi na kuweka silaha zao chini kwa M23. Video nyingine ambayo nitakuwekea ni maandalizi ya wamaimai au ni wamaimai wa kule Fizi Bubembe, wamewasili katika mazingira ya plane ya kule Ruzizi. Ina maana kazi inaenda kufanyika Bukavu inaenda kuwa katika mikono salama. Na video ya tatu nitaenda kuwekea ushuhuda wa mtoto huyu ambaye aliongea kuhusiana na kitu ambacho kitakenda kutokea hivi karibuni. Tafadhali fuatilia video hii mpaka mwisho. Jina langu ni Amisi Hassan, napatikana hapa Des Moines, Iowa. Subscribe, share, like na comment.
Sio mnamuona pale gisi iko anatoka mjipe yake ile iko charge na operation mbo iko pale na vikosi yake yote njoo ile pale, tuko mu niveau ya plaine mpaka Nyanguzi asikie habari leo kama elema zinaingia force ya CNPSC moto kwenda mbele. Leo ni dimanche, eh? Tuko hapo. Ah, huyu tuna bana muita mzee komanda Mwami wa Bitu. Sawa mzee. Huyu anaitwa mzee Mshumbazi. Sasa yeye nyoko charge na manake ukipenda chale ya kila aina na kunywa mai ya kila aina ni huyu mzee wetu hapa. Mzee unasema aje? Mambo yako sawa?
Nafikiri hapa njoo ngoma.
Mzee naona uliacha kitambala yetu.
Makalite yote tunaambia watu waache kwenda Burundi. Hapa tunaleta amani.
Amani baba. Sasa kitambala yako unaiacha wapi mzee?
Iko kuonyesha kama ni nguo mweupe.
Charge na munition na charge na cabine technique ya Kilozi. Bitu iko sawa. Okay, asante sana.
Wa mtoto.
Ndio.
Mtoto akalia sana, wakakamata madawa bampatie, havikuwezekana, walimpatia dawa halikuwezekana.
Ndio. Ndio.
Mtoto akakuwa iko mukaya mbaya, lakini mtoto akazungumuza.
Ndio.
Mimi ye mkinywa yake akazungumuza.
Ye mwenyewe mkinywa chake Ana miezi mingapi?
Mitatu ina hajaenea mzuri, kuna kosa juma mbili aeneze miezi mitatu.
Ndio.
Akasema hivi, mimi ni mtumishi wa Mungu.
Ndio. Ndio.
Nilizaliwa lakini sitaishi kwa baba yangu na mama yangu.
Ndio.
Ndaishi ni katika mikono ya Mungu.
Ndio.
Na nchi yenu ya Kongo, ikiwa munasema mengi, lakini munasema vita ya M23.
Ndio.
Lakini vita ya M23 haitakuwa nguvu.
Asante sana.
Yenye iko nguvu ya nyinyi peke yenu Wakongomani kwa Wakongomani.
Sisi kwa sisi. Ndio.
Vitakuwa vigumu munjia gani?
Ndio.
Vitakuwa vigumu FARDC watasema tuache baingie.
Ndio.
Bazalendo wanakatale habataingia.
Ndio.
Hatutaki kuitwa watumwa.
Ndio.
Hatutaki kugeuzwa watumwa muinchi yetu.
Ndio.
Na njoo pale kwenye kutatokea fuyo kubwa.
Ndio. Ndio.
Wakasema kila soda mwenye atakuwa pamoja na Mungu atatembelea mausia ya Mungu.
Ndio. Ndio.
Ajue ya kwamba nyumba yake italindwa na Mungu.
Ndio.
Lakini uharibifu nakuja mingi sana.
Ndio.
Bombe zitalia mingi.
Ndio.
Watu watakufa wengi sana.
Ndio.
Lakini walio wa Mungu, Mungu atawakinga.
Asante sana.
Hakuna neno litawapotosha katika imani wala damu yao kumwangika isipokuwa na hatia.
Ndio.
Wakasema ya kwamba twende tufike kumpaka wa Kamanyola. Mimi munibebe kumpaka wa Kamanyola.
Ndio. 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 Nani anasema vile ambaye kumpaka?
Huyu mtoto Esther.
Jina yake nani? Esther.
Anasema munipeleke kule kumpaka wa Kamanyola.
Ndio.
Niombee pale.
Ndio.
Vyenye ndaomba.
Ndio.
Munyarwanda asikie, Mkongomani asikie.
Ndio.
Kwa sababu kufa kwangu haisumbui sana kama vile damu nyingi za watu kumwangika zisiokuwa na hatia.
Ndio.
Akasema ya kwamba munipeleke, ndatumika hapo Kamanyola.
Ndio. Ndio.
Kisha kuna mtu shofere ndakamata pale Luvungi.
Ndio. Ndio.
Na ule shofere wanamuandalia pepo ya mtu aliyokufa na mlonge ataigonja ni siku moja na mtu anatoweka.
Ndio.
Akasema mwende munipeleke pale kwenye ule mtu iko.
Ndio.
Akasema tutaenda tutakuta basoda ine barabara.
Ndio. Ndio.
Adrese ya huyo shofere.
Ndio.
Ndafika hapo utakuta basoda ine.
Ndio.
Mwenye atanibeba atawasemesha wale basoda bawili batamwitika, wengine bawili habatamwitika.
Ndio.
Hapo hapo mnashuka hapo mnatambuke nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya ine, ya sita.
Ndio.
Mnakunja, mtafika kwengine rai, mnakunja. Mnatambuke tena nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu. Mnagonge kwa hiyo lupango, njoo mwa huyo shoferi.
Ndio.
Mnakia mfanyizia huduma na Mungu, mkono wa Mungu utakuwa huko juu yake. Na soda mwenye atasema juu yeye ni mkubwa, ni generale, ni kolonele, akasema ya kwamba kila mtu hakuna aliye na mamlaka kushinda Mungu. Weye uko ukuwe mwenye Rwanda, ukuwe Mkongomani, lakini jua ya kwamba aliyokupatia kiburi na nguvu ni Mungu.
Ndio.
Lakini mwenye atapenda maisha yake ongezeke na afya yake endelee kuwa nzuri, atembelee mausia ya Mungu. Njo maneno ile mtoto alizungumuza. Na hivi niko naenda naye Kamanyola pale ku frontiere kumpaka wa Kongo na Rwanda, ni hapo tunaelekea. Na hivi niko mhabari ya kumtafutia maziwa, tunakuta maziwa inapanda bei. Njo hivyo baba yake na mama yake banabakia nyumbani. Mimi ni mama kiongozi Mwamini Nyota, nikitoka kwa kanisa la Methodist.
Hapa ni Uvira.
Hapa ni Uvira Mulongwe, njo kwenye tuko tunazungumuza na watumishi wa Mungu.
Asante, nataka kuuliza swali. Huyu mtoto alifanya Nasikia mambo yote amezungumza.
Ndiyo.
Amefanya muda wa kiasi wa dakika ngapi anazungumza hiyo maneno? Ama hiyo maneno alizungumzia wapi? Kwa muji gani? Hospitali, nyumbani, wapi?
Alizungumzia mkituo ya maombi ya Methodiste Rugembe, Aveni Rugembe, Quartier Kalundu, Uvira.
Rugembe ya Uvira. Rugembe ya Uvira. Uvira.
Ndiyo.
Na mama yake na baba yake ni wazaliwa hapa Uvira au
Mama yake na baba yake ni wazaliwa wa hapa Uvira, lakini baba yake si Mkristu, ni mtu ambaye hajui neno la Mungu. Mama yake naye ni hivyo hivyo, anaingia.